Alright, Amplifier Clouds FM hii hapa, Frida Amani, Millard Ayo, tuko na Video Vidox ukurasa wa kwanza, ndo time zake hizi. Mission gani bana?
Yeah.
Sister get yetu ni moja tu, ufurahi na uondoke na kitu. Kwa vikifeli hivyo usitusingizie, lakini sisi tulichokitaka hicho ndo uondoke nacho, si ndio?
Okay. Yeah.
Yes.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Kabla hatujaenda kwenye ukurasa wa kwanza na Video Vidox, sijui kama mmeiona hii story TikTok ina trend.
Yeah. Mhm.
Kuna mdada mmoja ni Mghana, amekuwa kwenye mahusiano kwa muda fulani na boyfriend wake ambaye yuko Nigeria.
Eh. Mm. Eh.
Sasa akaamua kumsurprise boyfriend, akatoka mpaka hapo pazito, eh?
Oho. Oye, mpaka hapo.
Naam, akatoka anapotoka, yani patakuwa pazito zaidi ya mnavyo expect.
Yeah.
Akatoka anavotoka, akaenda zake, you know what, let me take a flight niende Nigeria.
Mhm.
Kachukua chiuyo fwa, yuko Nigeria kwenda kumuona boyfriend. Anafika Nigeria, boyfriend wake wa muda mrefu ambao wamekuwa kwenye mahusiano, wanachat, wanapendana na nini, ni kijana wa miaka 13.
Mm. Oh.
Actually sio kijana, that's a kid.
Ni mtoto.
Ni mtoto wa miaka 13. She didn't know kwamba alikuwa yuko kwenye mahusiano na mtoto wa miaka 13.
Okay. Huyo dada mwenyewe ana miaka mingapi?
Mtu mzima, yani age go, yani mtu mzima.
Subiri, alikuwa akimuomba picha,
Hey, picha nini fresh wanatumiana, yani wanajuana kwenye picha, kwenye simu wanaongea nini, the 13-year-old boy man talks heavy fresh, yani jamani.
Eh.
akiongea naye ni mtu alikuwa akichati naye, anamuona kabisa ni matured nini.
Na ndo mpenzi wake, yani muda kidogo wanavyosema, sina muda kamili, lakini wamedate kwa muda fulani.
Wamedate for how long kwenye mtandao?
Yani mpaka akaamua kuchukua risk ya kutoka kwenda kwao kwa jamaa, kwa sababu alishampa hadi nyumbani anapoishi na nini, kwa sababu siku na je, girlfriend wangu yuko Ghana.
Mm. Mm.
Naye yani sijui aliwaza kitu gani. Kuna maswali mengi hajawahi ku video calliana, mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza, sina hayo majibu, lakini hiyo ndio situation ambayo imetokea.
Eh.
So it made me kuja hapa kuwauliza, umewahi kuwa kwenye mahusiano na mtu kupitia social media?
Mm. Uh-huh.
Vilifaulu au vilifeli? Ilikuwaje? Hiyo namna hiyo uliipitia ilikuwaje? Na je, unaamini kwamba mnaweza mkaa kwenye mahusiano mkakutana social media mpaka vikao uji, yani milele na milele?
Yeah.
Imagine huyo dada ambaye ametembea, yani kwenye akili zake alikuwa anajua ni mtu mzima. Nasikia aliangua kilio alipofika hapo Nigeria.
Asilie mchezo.
Say.
Aliangua kilio.
Mbuzi
I say.
Mtoto wa miaka 13, imagine.
wenye gunia hiyo.
Sasa sijui walikuwa wakichati wanaonaje, yani kwa sababu I feel like ukiwa unamchat na mtoto unaweza ukanotice, basi mtoto atakuwa smart zaidi.
Eh. Eh.
Au huyo dada kidogo.
Lakini wa Nigeria, vijana wa kiume wa Nigeria wamekuwa wakiziteka headlines mbalimbali duniani, hasa kuingia katika uhusiano wa kimapenzi na raia wa nchi nyingine.
Yeah.
Kwa mfano nimeona kama kuna wa Nigeria vijana tu wamekuwa waki approach mabibi wa kizungu.
Yeah, true. Unaona mambo hapo.
Na kuna wengine, kuna mfano kuna mabibi wa
Kwa ajili ya mali. Kwa ajili ya mali.
wengine sasa, kwa mfano kuna bibi mmoja wa kizungu niliona story yake, alienda Nigeria akatapeliwa na huyo boyfriend wake, lakini walikutana kwenye mtandao. Sijui kuna mitandao mingi, kuna applications za kutafuta wachumba, unaandika vigezo pale utafuta mchumba wa aina gani na nini. Mwamba akajitokeza aka approach, lakini yule ni sawa na bibi yake au ni sawa na mama yake.
Unaona sasa.
Lakini bibi alipofika Nigeria amekaa na nini, kweli penzi likaendaenda mwanzoni pale, bibi hakuwa hana noma kwamba yule kijana ni mdogo kiumri kuliko yeye, lakini baada ya muda mwamba kumbe alikuwa anamsomea ramani, akamuibia. Sasa sijui alimuamini akampa ATM card zile password na nini. Bibi baadaye akaja kwenye vyombo vya habari akawa anaomba msaada.
Unaona mambo hapo.
Yes. So wa Nigeria wana hiyo sifa.
Kuna hiyo moja niliona kama meme.
Mtoto wa miaka 13.
Mtu kamuoa bibi mzee, anasubiri, anajua huyu atakufa muda wote nirithi mali.
Yeah.
Bahati mbaya akafa yeye.
Mchezo ni
Hatari.
hiyo ngumu hiyo. Ukifika huko, bana nirudishe. We bana nitafutie namna nirudi.
No man.
We namna gani pale?
Yeah.
Swali lako Vido, umelisikia swali la Frida? Ushawahi kuwa kwenye relationship na mtu ambaye mmekutana kwenye mitandao yani?
Snapchat nini vijana wa mjini hawa.
Of course inatokea na sijui niiwekeje, lakini kuanzisha uhusiano na mtu kwenye mtandao ishatokea. Ila tukaja yani kilichozidi kuboresha na kuvutia ni baada ya kuwa tumekutana live.
Ukao alikizi vigezo.
Aliingia mle mle. Kwa hiyo mtandao tu ulitukutanisha, tukawa tumeanza kuchat na nini, kuomba date, tukapata date, tukaonana, kuonana, tukafahamiana, penzi likanogea pale.
Yeah.
Yani kilikuvutia kitu gani mpaka kwenye mitandao yani ukaamua mwende extra mpaka ukaombe date? Au yeye ndo alikuomba au wewe ndo uliomba?
Vitu vingi kwa sababu sehemu fulani ya maisha yake iko, yani ni lifestyle yake ipo kwenye mtandao. Anashare baadhi ya vitu.
Okay.
Mfano kama Snapchat, unajua Snap huwezi kudanganya. Mtu akila akiposti anakaa anakula saa hiyo hiyo. Hata kama atakipiga chakula filter akiwa unakijua hiki ni chakula cha hivi na hivi.
Yeah.
Akivaa unaona hapa kuna filter, lakini
Okay, so ndo ukamcheki hapo nini jamani, tutafute namna.
kwa kumshauri mtu wa hivyo ambaye amekutana na hilo, mtandao au mitandao, simu zina nguvu kubwa sana ku connect watu. Na ndio maana hata sisi tumekuwa addicted nowadays, huwezi kuiacha simu.
Yeah.
Kuna wengine wanaenda nayo hadi restroom, anaenda nayo, anaenda huko, anaenda kule, anakuwa na simu. So inaweza ikatumika nguvu ya namna nyingi. Tena siku hizi kuna haya ma AI. Mtu anaweza akatumia hadi sauti kama amebadilisha na nini.
Kweli.
Kwa hiyo la msingi, wakati mpo kwenye penzi ambalo limeanzia mtandaoni, namna rahisi ya kulifanya hilo penzi likawa, ombeni kukutana kwa namna yoyote ile.
Sasa unajua kuna watu wanasema kuna ma long distance, unakuta
Hata kama yani msijipe nafasi ya muda mrefu sana mkaa mnafanya, wakati unajua unavyoendelea kuwasiliana na mtu, kuna vitu vingi vitakufanya utaweza kubaini vitu vingi sana. Yani hawezi kufeki leo, kesho, kesho kutwa. Na endapo utatilia mashaka, basi pia usiziforce, yani usizilazi hisia zako zote pale. Yani usijimalize. Yani kama mashaka unaona kuna muda ukimpigia video call anakata na kwambia nitakupigia. Mpaka ajipange ndo akupigie.
Hapo pazito hapo.
Hizo unakuwa nazo makini. Yani unapomhitaji wewe kwenye mawasiliano, ukishaona kuna kusuasua, pia na wewe hisia zako zikae hivyo hivyo kusuasua mpaka siku mkutane, ili uweze kujua zaidi.
Kila.
Lakini ukijimaliza mapema eti kwa sababu yuko mbali, sijui yuko Mwanza, wewe upo Dar, unakuta mbuzi kwenye gunia.
Kwenye hiyo simu tayari mna chati hapo hapo, ameshakwambia nakupenda, ushamjibu nakupenda pia.
Vizuri kabisa.
Lakini anyways, unajua kila mtu ana namna ambavyo anahisi. Yaani kuna watu wengine huoga hawafichi hisia zao. Kuna mtu unaweza ukawa umempenda kwa kuongea naye tu, ukawa umeanza kudata naye kwa sababu tu ya kumsikiza kwenye mazungumzo.
Alikuwa anaongelea ni siasa.
Au anaimba.
Yaani hiyo ukampendaje kirahisi hivyo eti.
Anakuwa anakuimbia.
Mimi nikwambie kitu. Hii ni true story kabisa.
Yeah.
Wakati naanza kufanya zangu kazi da 2005 hiyo. So nilikuwa nakaa Kibaha. Namba nilimpigia mtu simu nikakosea namba.
Okay.
So nilipokosea namba, nikawa nimeongea na akapokea msichana yuko Tanga. Yes. Nilivyosikia sauti ya kike
Mpaka hapo imeanza kunichekesha.
nilivyosikia sauti ya kike, nikamwambia bwana samahani, nimekosea namba.
You're one of those. Nimependa sauti yako au hebu tuendelee.
Sasa nilikuwa nimekosea namba. Basi tukaagana baada ya pale. Baada ya muda akanitumia message. At that time kulikuwa hamna WhatsApp, hakuna mambo ya Instagram na nini, unaona? Bas akanitumia message akaniambia, najua umekosea namba lakini can we be friends? Tunaweza kuwa marafiki? Unaona? Nikamwambia ni sawa. Umeona? Basi na alikuwa alisikika ni sauti ya kike ya msichana ambaye unamuimagine kwamba ni mzuri. Yeah, so na mimi nikakubaliana naye tukawa marafiki. Kweli tukaanza kupigiana simu. At that time ilikuwa ni Tigo, Mobitel. Walikuwa wanaruhusu kupiga simu kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 12 alfajiri. Unanunua, unaongea bure. Umeona? Tukaanza kuongea. Ana miaka mingapi, nimeweza kuchat naye na nini. Nikajua nimempita sio miaka mingapi, ilikuwa hatujapishana sana. Akawa ananiambia anasoma na nini. Basi nadhani relationship yetu ilikolea baada ya kunitumia picha zake kupitia email. Na mimi nilimtumia picha zangu kupitia email. Nakumbuka alikuwa na manywele hivyo, afu ni kama shombe shombe.
Okay.
Kwa hiyo sasa baada ya kupata zile picha, maongezi yetu yakawa yananogeshwa kwa sababu tayari tuna kitu cha kuimagine, kwa sababu tunamuona. Yeye ananiona, anajua mimi ni mtu wa aina gani, mimi namuona yeye. Tukaendelea, tumekuwa kwenye relationship ambayo hatujawahi kuonana kwa zaidi ya let's say mwaka au miaka miwili nadhani.
We.
Yeah.
Hello.
Na ilifikia kipindi yani kwa kawaida kwa tunapigana simu na nini.
Na mko kwenye mahusiano serious kabisa, mnapendana nini, usipopokea simu anaona wivu nini, yani au ni ile wewe kama ukisepa umesepa.
Ilifikia kipindi of course alikolea sana. Alikolea na nini basi, lakini sasa hiyo time mimi nilivyokuwa nafanya kazi, yeye pia alikuwa ni mgumu kwao kuomba ruhusa. Yaani kutoka yeye anakujaje Dar, anakuja kwa nani? Ilikuwa ni shida. Na mimi pia nilikuwa hata nikijaribu kuangalia kwenda Tanga, kiuwezo kifedha sina.
Tanga.
At that time nilikuwa nafanya kazi nalipwa shilingi 5,000 kwa wiki, ambapo ni kama 20,000 per month.
Kwa mwezi.
Kwa hiyo nilikuwa yani nikijiangalia siwezi, yani hela ya guest, ushanielewa, hela ya nauli, ya kula njiani, ya kula kule nitakapokuwepo, yani ikawa ni mtihani, huwezi amini yani. Ndio hiyo hapo ndo palikuwa pagumu. Sasa tulikuja kuonana almost miaka kama miwili zaidi mbele.
Hapo kipindi hicho mlikuwa mmeshaachana kwa mahusiano bado mpo?
Sasa mahusiano yalikuwepo lakini yalikuwa yamefifia mno, kwa sababu tulikuwa na matumaini ya kuonana mpaka yakafifia.
Ah.
Umeona?
Akata tamaa.
Ehe, na at that time mimi nikaona sasa kama mimi nakuja kukutana na Elini. Nikakutana na siku moja pale Kisutu pale, nikakutana na mrembo mwingine. Basi tukaanza relationship pale basi.
Hapo sasa sijui hata na mind. Yaani umenicheat na tumekutana mitandaoni, I don't know how hiyo topic inakuwa. Kwa mlivyokuja kukutana?
Sasa tulipokuja kukutana, kwa bahati pia ambayo labda naweza nikasema tena mimi nikawa sina interest tena kwake. Yaani nadhani nilivyomuona si
Alipungua urembo au what happened?
hapana bwana.
Alikuwa, lakini ulivyokuwa unamuimagine ama ulivyokutana naye alikuwa
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vili, unajua picha sometimes labda haikuoneshi vizuri, afu picha sio kila siku unatumiwa, ni picha labda mbili tu umetumiwa. Kwa hiyo unakaa nazo zote muda huo. Sasa nadhani katika hiyo miaka pia kuna ukuaji, kuna kupungua, kuna kunenepa. Yeah, kwa hiyo nikawa nimekuja yani interest zikawa zimepungua kusema kweli. Labda pengine interest zangu zilipungua kwake labda kwa sababu nilipata mtu mwingine, nikawa naona labda nikimlinganisha huyu.
Lakini alikuwa mrembo, yani najaribu ku Okay.
Alikuwa ni mrembo, alikuwa ni mzuri, alikuwa ni msichana mzuri kusema kweli.
Alafu kipindi hicho hamnaga nani Frida, hamna filter, hamna nini, kwa hawezi hata makeup sio kivile.
Sio kwamba aliedit au nini. Yaani mimi nilikuwa nataka nijue kama ndo yeye kweli ukakutana naye.
Yes, ndo yeye. Yule aliyenitumia kwenye picha, yani yule ambaye yuko kwenye picha ndo yule yule. Lakini sasa alikuja tayari time ishaenda, mimi nisha move on na mtu mwingine huku, kwa sababu penzi lilififia. Kila siku mnaongea tu, mnaongea, hamuonani. Ushaelewa? Yeah, so ni kama wote tu design kama tulichoka kusubiri, especially kama mimi.
Okay.
Lakini tulionana kabisa. Nakumbuka alikuja sehemu ambapo nafanya kazi Kurasini. Akaja kunitembelea nini, kashuka kwa daladala fresh.
Noma sana. Na lakini yeye alikuwa anaonyesha bado ana mapenzi na wewe, anatamani kuendelea ama?
Kusema ukweli, kwa sababu at that time tulikuwa tumesha, yani imefifia. Design hata mimi simpigii simu sana. Kwa hiyo nadhani labda yeye pia alijiongeza, lakini alikuwa ana shauku tu ya kukutana na mimi. Yani akija Dar, kwa sababu hiyo ndio time amekuja Dar mara ya kwanza toka tumeanza kufahamiana.
Mazungumzo. Noma sana, interesting. So kumbe vinawezekanika.
Inawezekana kuna watu mbona wengi tu wanapendana kupitia mitandao, wengi tu. Sasa hivi mtu anaingia kwenye akaunti yako anaona picha zako 32. Anakuangalia vizuri kabisa.
Ila inabidi uwe comfortable na mtu ambaye anakuambia ukweli. Kama sio mkweli usijimalize.
Gani hapo?
Awe anakuambia ukweli. Kama ana chunusi aseme mimi bana nina chunusi. Mimi bana niko hivi, hii ni filter.
Wewe unaweza ukasema kwamba jamani mimi niko hivi ni filter.
Nishamwambiaga mtu mimi nina kitambi mwezio. Sio kahisi kama nina six pack.
Hapana.
Yaani unamtengenezea mtu ile hali akikukuta live. Yaani hajiulizi maswali mengi.
Frida ametuliza sisi tu, wewe.
Mimi haijai kuwafika kwenye mahusiano. Haikuwa kwenye mahusiano, lakini nilivyokuwa mdogo, nilikuwa mdogo sana.
Ila mlipendana pendana.
Na ndo kipindi hicho niko, I don't know, sijui niko sekondari au chuo, Facebook. Nilifungua Facebook, nikakutana na mtu kwenye Facebook.
Tukaanza kuchati, kutaka kujuana, kutengeneza friendship na nini na nini na nini. Tukawa tunachati kwenye Facebook tu.
Ila Facebook nayo.
Yani Facebook kiboko. Yani tukawa tunachati kwenye Facebook, akajaga akachukua, tukapeana namba kipindi hicho, tukawa tunapigiana ile urafiki, yani maybe tungekuwa kwenye relationship, lakini niliona vitu vilipotea, hata sikumbuki ilishaje. Kwa hiyo sijai kuamini sana kwenye mahusiano ya maybe nikutane na wewe. Mimi long distance ambayo naiweza, labda nikutane na wewe tuwe tumeshakaa tukaonana, labda siku hata labda tulionana tuko mara moja, afu ukasepa na vitu vyako, mimi nikasepa na vitu vyangu. Tunaweza tukawa tuna mahusiano kwenye long distance kwa sababu tayari nishakuona, yani nakuimagine kuliko ninavyomwambia mtu I love you, sina uhakika kama huyu kwa kweli ndo yeye.
Ah, okay.
Hiyo ngumu kwangu kidogo. Lakini hivi vingine
Na kukuongezea swali, kipi kinaweza kikakukata ukikutana naye live? Yaani ambacho hicho kinaweza kikakutoa kabisa kwenye mstari ukasema hapana.
Labda akiwa rafu rafu sana. Yani si unajua ukiwa unaongea na mtu labda mnaambiana vitu ambavyo unapenda na yeye anapenda, afu labda ukutana naye ukamkuta ni mtu yuko rafu rafu, labda hiyo itanikata.
Yeah.
Yaani ndo amekuja mko restaurant, utaondoka, utamwaga, utafanyaje?
Sasa tukiwa tunaongea kwa simu hapo, niko pale nimekaa mahali fulani hapo hapo, mimi nachomoa betri, yani sifiki pale kwenye kukaa.
Ah, sio, umechekesha sana hiyo. Unajua hiyo ulivyotaja restaurant imekumbusha na kakangu mmoja hivi, alikuwa ni mtangazaji naye. Aliwahi pia hivi hivi kupendana na mtu. Baadaye wakasema sasa tukutane sasa. Katika kukutana, lakini kakangu yeye alikuwa mjanja. Alivyoenda kwenye hiyo restaurant, alikaa sehemu ambayo anaweza akachomoka bila kuonekana.
Hiyo yenyewe hiyo inabidi uwe mjanja hivyo.
Basi mrembo alipokuja, sasa brother alikuwa anataka kujiridhisha yukoje. We. Mrembo alipokuja ikawa tofauti na ambavyo brother alikuwa ana imagine. Ala, asimkache. Na alimuuliza kabisa, umevaa nguo gani? Okay, sawa sawa. Sasa ingia hapo mimi nakukuta.
Akaamsha.
Kabisa. Asa hiyo story inachekeshaga sana.
Noma sana.
Iliwahi kutokea na mwanangu Godfrey Ngomba. Mungu atusamehe sana, lakini hatukukimbia watu, tulikimbia walivyokuwa wamevaa. Yaani walikuwa wanasumbua sana, nataka kuona, nataka kuona. Sema nilikuwa Arusha hapo.
Yeah.
Sema sawa, si kuna mahali tupo tunafanya kazi,
Umeona hiyo, hata mimi rafu ndo hiyo nilikuwa nazungumzia.
naweza kupita nikuone. Wamekuja wadada hao walivyovaa, si ndo tunaona aibu.
Unaona sasa?
Sema sasa hao walivyovaa hivi tunakaaje nao?
Unaona mambo haya.
Godi naye akaniambia hamna kitu hapa, sasa tuondoke.
Mkasepa.
Tuliwacha watu wameagiza tukalipa kabisa tulivyolipa.
Noma.
Yani kuna namna hata pia mtu ukiwa umevaa basi unakuja kukutana na mtu kwa mara ya kwanza, jitahadhari.
Noma.
Unapenda kuvaa hivyo, unavaaga hivyo ni sawa, ila siku umekuja kaka mtu.
Mjitahidi pia wengine sauti zenu ziendane na muonekano kidogo bana. Usikawa una sauti lizito kadogo. Hapana.
Bwana, tuandikie kwenye Instagram ya Millard Ayo, Instagram ya Frida Amani, ama kwa Video Vidox.
Oh yeah.
Ishaye kutokea hiyo, umekutana na mtu au umeanza naye relationship bila kujuana?
Naam.
Yeah. Tuandikie kama una story yako pia. Tutakaa kwa watu. Hii ni Amplifier ya Clouds FM page number 1 na Video Vidox iko hapa. Usinyanyuke, usiondoke.